Karibu katika ulimwengu wa kutisha wa majini. Ulimwengu huu unahusika zaidi na video za kutisha zenye kuogopesha na kutisha zaidi. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Na hii leo tumekuleteni video 8 ambazo zenye kutisha na kuogopesha zaidi. Video yetu namba 8 ni hii. Ni video ambayo inaonyesha katika msitu kulikuwa kuna barabara ilionekana kama hivyo, kuna mtu anaonekana akijongea kuelekea mbele katika barabara hii, lakini ghafla huko mbele akutana na tukio la ajabu kabisa, tukio lenye kutisha zaidi. Hebu angalia vizuri. Usiku wa manane anatembea msituni, angalia vizuri kabisa, hali ya kuwa haogopi chochote kile, lakini ghafla anakutana na tukio la hatari kabisa, kiumbe chenye kutisha akutana nacho uso kwa uso. Hebu tazama, kama ni wewe ungefanyaje? Hii ni video yetu namba 8. Kama ni wewe ungefanyaje? Na huu ni ulimwengu wa kutisha wa majini. Ninachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kama ni wewe ungefanyaje? Unatembea msituni usiku, ghafla unakutana na kiumbe kimetisha kama vile kinakutokea mbele yako. Kama ni wewe utafanyaje? Video yetu namba 7 ni hii. Katika video yetu namba 7 kuna tukio lilitokea katika sehemu ambayo kulionekana kiumbe cha ajabu kikipita, kiumbe ambacho hakina mwili, kionekana ni kivuli kinapita kwa kasi kweli kweli, kilikuwa kinapita kwa kasi namna hiyo. Hebu angalia vizuri kabisa, unadhani ni kitu gani kile? Hii ni video yetu namba 7. Unadhani ni kitu gani kile? Kilikuwa kinapita kama hivyo, lakini kinaonekana ni kivuli kikipita katika design hiyo, kisha kikapotea. Unadhani ni kitu gani? Video yetu namba 6 ni hii. Katika video namba 6 kunaonekana katika nyumba moja kwenye korido kukiwa na hali ya aina hiyo, kuna kiza kimetawala katika eneo kama hiyo. Ghafla mlango unafunguka, lakini hakionekani kile kiumbe ambacho kinachofungua mlango. Lakini ukiangalia vizuri, kuna tukio limetokea hapo. Kuna kiumbe ambacho sio cha kawaida kinaonekana sehemu hiyo. Baada ya kuizoom vizuri hii video, angalia vizuri kabisa, afu unadhani kama ndio wewe, unadhani ni kitu gani hichi? Hebu angalia vizuri kabisa matukio haya ya kutisha katika ulimwengu huu wa majini, ulimwengu wa matukio ya kutisha. Angalia vizuri kabisa video yetu namba 6 ikiwa katika hali ya aina hiyo. Tunaizoom, angalia vizuri. Baada ya mlango kufunguka, kuna kivuli kile kikaonekana kitoka nje ya ule mlango. Umeona vizuri eh? Umeona vizuri? Lakini kwa haraka haraka huwezi kuiona. Hii ni video yetu namba 6. Angalia vizuri. Haya ni matukio ambayo kuna baadhi ya mtu anaweza kuwa amekaa kwa namna kuna kivuli kimepita, lakini ukadharau tu ukapozia. Kama kuna mwanga umepita ukadharau tu ukapozia. Hivi vitu huwa vipo, majini yapo na viumbe vingine vya siri vya Mwenyezi Mungu vipo. Ndio maana tunaambiwa sana tuombe sana dua. Tunapotoka ndani ya majumba yetu tuombe dua, tunaporejea ndani ya majumba yetu tuombe dua. Hali kadhalika tuwe tunaishi kwa maombi. Sawa eh? Tuishi kwa maombi kwa sababu mapepo yapo. Yapo ambao ni machafu, lakini wapo ambao hawana tatizo na watu. Hii ni video yetu namba 6. Video yetu namba 5 ni hii. Video yetu namba 5 ni hii. Kunaonekana huyu bwana mkubwa alikuwa anaosha magari, lakini kwenye kioo kukaonekana kwa mbele kuna tukio ambalo limeonekana, lakini kwa ghafla wale watu hawajakiona kile kitu. Wewe umeona kitu hapo? Umeona kitu? Huwezi kuona mpaka uoneshwe. Angalia vizuri. Umeona kitu hapo? Umeona kitu? Huwezi kuona mpaka uoneshwe. Hapo je? Umeona? Huyu bwana alikuwa na rekodi, lakini baadaye kuangalia hii video vizuri alistaajabu sana. Mbona tupokaa tujamwona mtu wa design hii? Hatujakiona kiumbe cha aina hii? Na mbona alikuwa juu kabisa ya ukuta? Alistaajabu sana. Akasema hapana, hichi kiumbe sio cha kawaida. Ndipo akaanza kuizoom video yake vizuri, kisha akaonesha watu hicho. Angalia hapo kwenye taa nyeupe hiyo kwa kulia kwake kushoto, unakiona hicho? Ni kitu ambacho kilionekana kipo juu ya ukuta, na nyakati kama zile haiwezekani. Angalia vizuri, angalia vizuri.
Angalia vizuri, kama mtu ambaye kavaa shuka jeupe, ana nywele ndefu, lakini amesimama kabisa juu ya ukuta. Angalia kwa hapo anavyoonekana kwa mbali kule. Umeona kile? Sasa jiulize, ni kitu gani hichi ambacho kimekaa katika hali design hiyo? Ndugu zangu, majini yapo, mashaitani wapo. Video yetu namba 4 ni hii. Katika video hii namba 4 kulionekana CCTV kamera ikinasa tukio hili nyakati za usiku. Kuna hawa watu ambao walikuwa wamelala katika chumba chao, lakini ghafla shuka likawa ni lenye kuwatoka pasi na wao wenyewe kujua. Lakini baada ya muda wakawa wenye kushtuka na kustaajabu sana, nani anayefanya hivi? Angalia vizuri kabisa hii video ni video ambayo ilinaswa na CCTV camera, video ambayo yenye kutisha sana. Nadhani ni binti akiwa na binti yake au na dada yake. Angalia vizuri kabisa, kamwamsha mwenzake, kamwelezea bwana, vipi, kuna tukio la ajabu. Akamvuta mama yake au dada yake, wakawa kukimbia hiyo sehemu. Hii ni video yetu namba 4 ambayo yenye kutisha, video ambayo yenye kuogopesha. Ninachokuomba tu tufuatilie TikTok kwa jina la Ulimwengu wa Majini. Ulimwengu wa Majini utatukuta kule TikTok. Lakini kwa hapa YouTube tunajulikana kwa jina la Ulimwengu wa Matukio ya Kutisha au Matukio ya Kutisha au Usiku Unatisha. Yote ni majina yetu ambayo tunayatumia. Ukiandika tutapata. Ninachokuomba usisahau kusubscribe. Hii ni video yetu namba 4. Video yetu namba 3 ni hii. Kunaonekana tukio hili ambalo lenye kutisha, kuogopesha na kushangaza zaidi ambalo lilitokea katika nyumba moja. Hili jumba lilikuwa ni hofu. Kuna watu huwa ghost hunters, kazi yao kubwa kwenda kusaka mashetani katika majumba. Walitoka wakaelekea katika jumba hili, jumba ambalo ni hofu, afu usiku wa manane katika hali design hii. Hata mimi mzungumzaji siwezi kwenda sehemu kama hizi, lakini wao walienda. Angalia mazingira jinsi yalivyo, kiza kinene. Walikuwa na matochi yao makubwa, wakawa mulika mulika kuchunguza katika lile jumba. Na lile jumba ni jumba ambalo lilihamwa, ni mfano wa hospitali ambayo ilihamwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na uchafu mwingi, majani kila sehemu. Lakini wakiwa wakipita katika vile vyumba na kutana na matukio kama haya, kama hapo angalia, kuna kitu kinachungulia kile. Lakini walipofika pale hawakuona kile kitu. Jengo ambalo ni refu kama kutoka kule kwa kiza kama kile, anaweza kukaa kule, kiza kinene kweli kweli. Unaona vizuri eh? Angalia vizuri, kuna kitu kile kinachungulia kile, lakini akifika kule huwa kile kitu hawakioni. Hebu tazama vizuri kabisa hizi video zetu, angalia vizuri. Ninachokuomba kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Huu ni ulimwengu wa kutisha, ulimwengu wa majini ambao tunakuletea hapa video nyingi sana zenye kutisha, kuogopesha na kuwafanya watu wapate kuwa wenye kufahamu kwamba majini yapo au mashetani wapo. Kuna kiumbe kama kivuli kimekaa kule mbele, kilikuwa kinaonekana kikichungulia kama hivyo, lakini akifika ile sehemu hakuna kitu. Unaona vizuri, kingine kile kule, akifika ile sehemu hawakuti kitu. Hii ni video yetu namba 3 katika ulimwengu wa kutisha wa majini. Hii ni video yetu nambari 3 ya ulimwengu wa kutisha wa majini. Hili ni jengo mfano wa hospitali au mfano majengo makubwa kabisa serikali ambalo lilitelekezwa na kuamwa, kisha vikawa vinaonekana vibweka vya ajabu ajabu katika hili jengo. Na video hizi zilirekodiwa katika jengo hili kupitia hawa mahost hunters ambao wasaka mashetani walikuwa wameamua kwenda kurekodi kwa video. Video yetu namba 2 ni hii. Katika video namba 2 kulionekana huyu kiumbe katika design hii. Nadhani huyu ni mwanamama, lakini alikuwa amepandisha nadhani, lakini alikuwa anaonekana katika taswira ambayo ya ajabu kabisa. Kama ni wewe utafanyaje? Je, hapa kapandisha au huyu ndio kiumbe kibaya au ni kitu gani? Hebu tazama macho yake, angalia namna kama hiyo. Umetembea usiku wa manane au upo njiani unarejea nyumbani, unakutana tukio kama hili, mtu ana macho yenye kuwaka kama hivyo, utafanyaje? Je, utakimbia? Utamsaidia au utafanya nini? Hii ni video yetu namba 2. Ninachokuomba kama bado hujatufollow kule TikTok, basi tufollow, na kama bado hujasubscribe kule YouTube, basi nenda sasa ukasubscribe Kwa sababu video nyingi tunaziposti kule YouTube zikiwa katika hali ya urefu zaidi. Angalia vizuri hii video. Hii ni video yetu nambari 2. Hii ni video nambari 2 ambayo yenye kutisha, kuogopesha katika hali ya aina hiyo. Hiyo ni video yetu namba 2. Video yetu namba 1 ambayo ni ya kufungia leo ni hii. Kulionekana katika sehemu moja katika hali ya design hii, kulionekana huyu bwana mkubwa anarudi nyumbani nyakati za usiku wa manane, lakini katikati ya msitu akakutana akapishana na kimtoto kama hicho. Kama ni wewe unafanyaje hapo? Kama ni wewe unafanyaje? Utasimama kumsaidia? Utakimbia? Au utafanya kitu gani? Upo katikati ya msitu, makazi ya watu ni mbali sana, una usafiri wako, lakini ghafla unakutana na mtoto design hiyo usiku wa manane, anatembea anaenda kule ambapo ulipotoka na wewe unaelekea kule ambapo ikatoka. Utafanyaje? Utasimama au utakimbia? Hizi ni video ambazo za matukio ya kutisha sana, na matukio kama haya, hili tukio la mwisho, yanatokea sana ndugu zetu wasafiri magari mikoani. Kama ndugu yako anaendesha magari ya kuelekea mikoani au nje ya nchi, mfano anatoka Tanzania anaelekea Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi au sehemu za mbali, watakuambia visa ambavyo vya ajabu wakutana navyo nyakati ya usiku. Anaweza kukutana na kundi la ng'ombe, anaweza kukutana na watu, mabibi na kadhalika. Tuombe dua sana hawa ndugu zetu ambao wanasafiri magari ya mikoani au magari ya kusafirisha bidhaa au mizigo kuelekea nchi jirani au mafuta kuelekea nchi jirani. Mwenyezi Mungu atusaidie. Na chukua kama huja subscribe, usahau kusubscribe. Huu ni ulimwengu wa kutisha majini na haya ni matukio ya kutisha. Subscribe. Video ijayo tunaposti soon. Subscribe sasa. Asante.